Nitasema hapa na mtanielewa, na najua kuna watu watanibeba vibaya kuhusu Baba Talisha. Nataka tu labda watu mjiulize maswali ama labda mwende mmuulize maswali. Baba Talisha, jambo la kwanza, nani amekufa? Brian amekufa na nani? Na ajali, sivyo? Yeye akaenda kuwa chairman wa nini? Huyo matanga. Jambo la kwanza, na unakuta kifo cha nani? Kifo cha Brian mara mingi kwa unakuta kwamba ama sifa za Brian zilitokana na mtu aliyekufa kwa ajali. Halafu unapoangalia Baba Talisha mwenyewe, bibi yake alikufa kwa nini? Kwa ajali. Sivyo? Na kama bibi alikufa kwa ajali na walikuwa kwenye gari moja na nani mwenyewe hakuguzwa. Sinataka mjiulize tu maswali. Ni nini kilifanyika? Kwa nini bibi yake amekufa kwa ajali? Na kwa nini tena Brian amekufa kwa ajali? Na unakuta tu yule mtu sana hakosekanagi mahali ambapo kuna matanga, mahali ambapo mtu ako na ajali ama amepatwa na shida ya kifo, yeye ndiye anaonekanaga pale kutoa nini? Msaada. Lazima mjiulize what is happening. Fafanueni.
Sasa hii pesa yenye ana gift watu juu ana gift hao TikTokers wakubwa.
Sasa fafanueni zile pesa zinatokana na nini? Kwa sababu jambo la kwanza, huyu mtu huwezi jua pesa zake zinatoka wapi. Na ndio unajua pia hata kwa TikTok ni mtu amezamia sana wapi? Kwa TikTok. Na ni mtu ambaye anajua mahali lion zinafanya nini? Zinatoka. Na unapoangalia kwenye mtandao wa TikTok, watu wenyewe ni wakina nani kwenye mtandao wa TikTok? Mtandao wa TikTok ni wa Freemasons. Ndio wenyewe. Ndio wanafund huo mtandao. Na yeye pia kwenye mtandao huo amedhamiri, amenawiri sana. So unakuta kiwango kikubwa cha pesa zake kinatokana na nini?
Okay, Pastor, maybe ningekuuliza, maybe kuna mtazamaji maybe angependa kujua juu tuliona huyu King Roso akiongea huwa anajirekodi voice na hajawahi onekana, na pia wana TikToker wengi wanasema hawajawahi muona, hata hawajawahi muona anakaa vipi. So kuna uwezekano yoyote kwamba mtu yoyote ambaye anaongoza Freemason ni vigumu yeye kuonekana kwa watu ama in public?
Kuna kitu kimoja, watu ambao kwenye Freemasons hawaonyeshangi sura zao. Hawaonyeshangi sura zao. Hakuna mtu ashajitokeza kiwaziwazi akasema mimi niko ni Freemason. Kuna? Hakuna. Lakini jinsi ninavyokuambia, mtandao wa TikTok ni wa Freemason. Main sponsors wa mtandao wa TikTok ni Freemason. Na kama yeye yuko huko ndani na ana gift watu na pesa, kwani pesa zenyewe ni za wapi? Si ni za Freemason? Kama pesa zenyewe ni za Freemasons, yako kwenye mtandao wa Freemasons na ana gift watu na pesa, hizo pesa zenyewe ni za mtandao wa nini? Wa Freemasons. So ndio mimi kuna kitu ambacho mimi nataka niwaonye tu watu. Kama umeshawahi pata gift kutoka kwa King Roso, lazima ujihadhari sana. Na kama hujapokea gift kutoka kwa King Roso, usipokee. Nitakuomba tu kwa kama unatoa tu ushauri wangu kama mchungaji. Kama hujapokea gift yote kutoka kwa King Roso, usipokee. Na kama umepokea, jihadhari. Aidha kimbia kwenye maombi, kimbia karibu na mchungaji akuombee na akutenganishe na hiyo roho ya Freemason.
Okay, Pastor, tukiendelea maybe hapo kwa King Roso, tunaona kwamba King Roso mwenyewe aliweza kujitokeza na hapo majuzi pia alitoa sauti akasema kwa sasa hivi hata haiongea kwa TikTok, ameweza kurecruit wa Kenya. Wapenzi watazamaji, karibuni tena ndani ya nyumba. Leo tuko hivi, leo hapa tuko na mgeni wetu tena, tumeweza kumtembelea na ako na mengi ambayo anataka kuzungumzia vile ambavyo vijana wameweza kuingia kwa yule gwiji wa TikTok ambaye anaitwa King Roso mwenyewe. So sitaweza kumtambulisha, mwenyewe ataweza kujitambulisha. Na pia tuko na mwanadada hapa anajiita Fei ama Fei aliyekufa ndani akafufuka.
So kwa huko YouTube anajiita Fei Official. So pia mnaweza kumfollow pale YouTube anajiita Fei Official. Na tuko pia na machannel mingi, mtapata link pale. Pia pastor mwenyewe pia ako na YouTube yake, maybe akimalizia mwisho mwisho ataweza kujitambulisha. So guys, enjoy the show, tukiweza kukaribisha mgeni wetu aweze kujitambulisha na aweze kuzungumzia mambo mazito.
Yes, jina langu naitwa Israel Yohana. Nafikiri kwamba mmenipata katika mitandao mingi sana, katika channel za hapa na pale. Ni sana sana mimi huwa ni mshauri wa wana youth. Na mimi huwa napenda sana kushauri wana youth kwa sababu I'm a counselor. So unaponiona pale kwenye mitandao usishangae huyu pastor, huyu mzae anafanya nini pale. Niko hapo kwa sababu Mungu alinipa mzigo wa vijana. Napenda sana kuongelelea habari ya vijana na kuwashauri. Maana tunajua kwamba kizazi hiki ni kizazi cha nyoka, kizazi ambacho kimejaa laana, kizazi ambacho hakina heshima, kizazi ambacho hakina mwelekeo. So Mungu amenituma kwamba niwashauri na niwaambie ukweli kwamba kuna wengi ambao ninajua wanapotea, na wanapotea nawaambia mtu umepotea. Si mtu akipotea anapigiwa makofi anasema shughulika na yako sijui si kama ama ni kumwambia kwamba ati apangwingwi. Hapana, ni vizuri tu round hii wapangwengwe na waambiwe ukweli. So mtu kama anapotea, ambie yeye anapotea. Yes.
Okay, so Apostle, tumeona kwamba kuna huyu jamaa anajiita King Roso kule kwa mtandao, na tulimuona aliweza kulaunch ile empire yake inajiita King Roso Empire. It was last year maybe on June kama sijakosea. So huyu mtu wewe unamfahamu vipi wewe kama Apostle?
Kuna kitu ambacho nasema kwamba rafiki ni mtu akufaaye kwa nini? Kwa dhiki. Unasikia? Na tunamuona King Roso, tunamuona tu wakati huu ambaye wakati nani Chira amekufa ndiye amekosa kujua, amekuja kujulikana. So kuna kitu ambacho ukitaka kujua mtu mzuri ni mtu ambaye kusaidia wakati wa nini? Wa shida. Si wakati ambapo umekufa tu ndiye anakusaidia. Mimi nauliza swali hivi, King Roso alikuwa wapi wakati Chira alikuwa na shida? Alikuwa wapi wakati Chira alikuwa anakumbana na matatizo ya akili, matatizo haya ya kuwa na nini ya ulevi, matatizo haya mengi hawa ya kwamba yeye alihitaji hata kufanya nini, alihitaji hata kupelekwa rehab, lakini hatukumsikia King Roso. Wakati Chira huyu mtoto huyu yani maisha yamemshinda kabisa, yeye amelemewa na ulimwengu, sikumuona akitoa msaada wote kwenye huyu mtoto. Tunamuona tu akikuja kusema, akikuja kutoa pesa baada ya nani kukufa. Tunasema kwamba kuna neno linasema, kuna neno la Mungu linasema katika Mika 7. Inazungumza habari ya adui wako. Adui wako ni yule wa nyumbani kwako. Ina maana kwamba huyu mtu amekuwa na wewe, hawezi kukusaidia wakati wa shida, hawezi lia na wewe, lakini anakuja kuomboleza wakati umekufa.
Pastor, kwa comment section wanasema King Roso amekuja kujulikana sana wakati Brian Chira amekufa, akamtolea ile 850,000. So vile alimtolea hiyo pesa ndio akaingia TikTok akaanza kugift watu wengi sana. So kwa siku King Roso, mafans wanasema King Roso anaweza tumia hata 10 million kugift watu. Wewe unadhani hiyo pesa anatoa wapi? Hiyo pesa yote ana gift watu juu unaweza ingia live akutumia hata gift 5 na ni watu wengi TikTokers wote. Wewe unadhani hiyo pesa inatoka wapi?
Kuna kitu ambacho mimi nitasema ya kwamba unajua katika ulimwengu ambao tunaishi watu wamejaa tamaa. Watu hawataki kuchoka. Na Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako. Habariki kile kitu ambacho unapewa. So kuna wale watu tu wanakaaga tu pale wapewe na wapewe na wapewe. Jambo la kwanza, unapopewa hii lion na haujui imetoka wapi. Na jambo la kwanza, unaelewa TikTok ni wapi. Elewa katika TikTok Watu wengi sana wamekufa kupitia kwa TikTok. Na huyu anayepeana pesa anapeana kupitia wapi? Kwa TikTok. Na unapoangalia TikTok si kanisa. TikTok si NGO. TikTok tu ni mtandao wa kawaida, lakini unakuta kwamba kuna zawadi inayepeana mahali pale. Nataka nifungue macho niwaambie wapi watu TikTok ni nini. TikTok ni madhabahu. Na wenye madhabahu haya ya TikTok ni mashoga. Haya unasikia mashoga na mazenge, na wanaitwa vinyongi au wa kunyonga. Hiyo ni mtandao wao, na hao ndio wanafund huo mtandao. Hebu niambie, na unajua jambo la kwanza lazima niwaambie mashoga wametokana wapi? Mashoga wametokana na Freemasons, kwa sababu Freemason ina fund nini? Mashoga. Unaweza fund, hebu niambie, unaweza fund watu namna gani ambao wewe si mmoja wao, wewe ambao huwajui, ati kwamba uwe msaada kwao, uwainue tu, una fund wale watu ambao unapenda. Ukikuja upate mtu ako na shida na uone ako ndani na shida ndani yake, utashikwa na huruma na umsaidie kwa sababu ile shida yake ainuke. Unasikia? Na atakapoinuka unataka maisha yake yawe ni mazuri. Lakini unakuta kwamba sasa Freemasons wanakujaga tu kufund yale mabaya, si mazuri. Wanakuja tu kufund yale mambo mabaya. Freemason ndio wamefund hii kitu inaitwa mashoga ulimwenguni kote. Freemason ndio wanafund hawa watu wanaitwa ni vinyongi hawa, ndio wanafund hata cults. Nataka leo muelewe kitu moja. Pia hata cults wanafundiwa na nini? Na Freemason. Na pia hata kuna makanisa pia yanafundiwa na nini? Na Freemason. Na watu watauliza labda ni makanisa gani?
Pastor, inasemekana King Roso akikuzawadi hii pesa anakuinvite kuingia kwa Freemason, ni ukweli?
Inawezekana? Inawezekana kwa sababu inawezekana kuwa ni ukweli kwa sababu nimesema kwamba TikTok wenyewe hasa wenye madhabahu ya TikTok ni hao wanaitwa Freemason. Na Freemason hawa ndio wamefund hawa wanaitwa mashoga, na hao ndio wamefund hao watu wenye tabia ambazo hazieleweki kwenye TikTok. Hao inafundiwa na Freemasons. Na kama inafundiwa na Freemason, na unasikia kuna pesa zinatoka hapo kwenye TikTok na fund na wale kwamba wale ambao wale wakuu wa ile TikTok ni watu wa Freemasons. Unataka kuniambia pesa zinatoka na wapi? Sio directly inatoka kwa nini? Kwa Freemasons. Na unapopatiwa pesa kama zile na Freemasons, inamaanisha jambo la kwanza, hata wewe mwenyewe umekuwa mmoja wa nini? Wa Freemasons. Freemason hakupatiangi kitu hivi hivi. Ukipatiwa kitu na Freemason, jambo la kwanza wanakuwa wamekuinvite kuwa mmoja wao. Si ndio? Kuna msemo unasemanga hivi kwenye wasio unasema kwamba achovyaye asali achovi mara moja. Akichovya hivi asikie utamu, arudi achovye tena, sivyo? Ukipatiwa pesa ya Freemason ukule usikie ni mzuri, si utarudia nyingine? Na ukirudia nyingine.
Pastor, after mazishi ya Chira tumeona Baba Talisha anaingia kwa life ya TikTokers wengine kama akina Big Daddy, akina Mwiti, wote anaenda na wagift Lion. Hiyo pesa unafikiri ni ile pesa yenye ilichangwa na TikTokers ama ni hii yenye anatumua Lion? Juu yeye aliulizwa na mafans hii pesa anatoa wapi, akasema ni yenye anagiftiwa na watu, yeye anagift manini mabeshte wake.
Kuna kitu nitasema hapa na mtanielewa, na kuna watu watanibeba vibaya kuhusu Baba Talisha. Nataka tu labda watu mjiulize maswali ama labda mwende mmuulize maswali. Baba Talisha, jambo la kwanza, nani amekufa? Brian amekufa na nani? Na ajali, sivyo? Yeye akaenda kuwa chairman wa nini? Oyo Matanga. Jambo la kwanza, na unakuta kifo cha nani? Kifo cha Brian mara mingi kwa unakuta kwamba ama sifa za Brian zilitokana na mtu aliyekufa kwa ajali. Halafu unapoangalia Baba Talisha mwenyewe, bibi yake alikufa kwa nini? Kwa ajali, sivyo? Na kama bibi alikufa kwa ajali na walikuwa kwenye gari moja na nani mwenyewe hakuguzwa, si nataka mjiulize tu maswali, ni nini kilifanyika?
Eh? Kwa nini bibi yake amekufa kwa ajali? Na kwa nini tena Brian amekufa kwa ajali? Na unakuta tu yule mtu sana hakosekanagi mahali ambapo kuna matanga, mahali ambapo mtu ako na ajali ama amepatwa na shida ya kifo, yeye ndiye anaonekanaga pale kutoa nini? Msaada. Lazima mjiulize what is happening. Fafanueni.
Sasa hii pesa yenye ana gift watu juu ana gift hao TikTokers wakubwa wakubwa.
Sijata eh? So, sasa fafanueni zile pesa zinatokana na nini? Kwa sababu jambo la kwanza, huyu mtu huwezi jua pesa zake zinatoka wapi. Na ndio unajua pia hata kwa TikTok ni mtu amezamia sana wapi? Kwa TikTok. Na ni mtu ambaye anajua mahali lion zinafanya nini? Zinatoka. Eh? Na unapoangalia kwenye mtandao wa TikTok, waki wenyewe ni wakina nani kwenye mtandao wa TikTok? Mtandao wa TikTok ni wa Freemasons. Ndio wenyewe. Ndio wanafund huo mtandao. Na yeye pia kwenye mtandao huo amedhamiri, amenawiri sana. So unakuta kiwango kikubwa cha pesa zake kinatokana na nini?
Okay, Pastor, maybe ningekuuliza, maybe kuna mtazamaji maybe angependa kujua juu tuliona huyu King Roso akiongea huwa anajirekodi voice na hajawahi onekana, na pia wana TikToker wengi wanasema hawajawahi muona, hata hawajawahi muona anakaa vipi. So kuna uwezekano yoyote kwamba mtu yoyote ambaye anaongoza Freemason ni vigumu yeye kuonekana kwa watu ama in public?
Kuna kitu kimoja, watu ambao kwenye Freemasons hawaonyeshangi sura zao. Hawaonyeshangi sura zao. Hakuna mtu ashajitokeza kiwaziwazi akasema mimi niko Freemason. Kunaye? Hakuna. Lakini jinsi ninavyokuambia, mtandao wa TikTok ni wa Freemason. Main sponsors wa mtandao wa TikTok ni Freemason. Na kama yeye yuko huko ndani na ana gift watu na pesa, kwani pesa zenyewe ni za wapi? Si ni za Freemason? Eh? Kama pesa zenyewe ni za Freemasons, yako kwenye mtandao wa Freemasons na ana gift watu na pesa, hizo pesa zenyewe ni za mtandao wa nini? Wa Freemasons. So ndio mimi kuna kitu ambacho mimi nataka niwaonye tu watu. Kama umeshawahi pata gift kutoka kwa King Roso, lazima ujihadhari sana. Na kama hujapokea gift kutoka kwa King Roso, usipokee. Nitakuomba tu kwa kama unatoa tu ushauri wangu kama mchungaji. Kama hujapokea gift yote kutoka kwa King Roso, usipokee. Na kama umepokea, jihadhari, aidha kimbia kwenye maombi, kimbia karibu na mchungaji akuombee na akutenganishe na hiyo roho ya Freemason.
Okay, Pastor, tukiendelea maybe hapo kwa King Roso, tunaona kwamba King Roso mwenyewe aliweza kujitokeza na hapo majuzi pia alitoa sauti akasema kwa sasa hivi hata haiongea kwa TikTok, ameweza kurecruit wa Kenya ambao wanadili sasa na hizo pesa ambayo yeye ana gift. So maybe kwa ushauri wako kwa wale ambao wameweza kurecruitiwa na Freemason ama na huyo King Roso, maybe unaweza washauri vipi? Juu ni wa Kenya wenzetu wenyewe ndio saizi.
They are being recruited to Freemason. Mimi naweka wazi na ninaweka wazi kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniita nihubiri ukweli, kama nabii ambaye Mungu ananipa ujumbe. Nazungumza hapa kama sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Watu ambao wanakuwa recruited na King Roso, they are being recruited to Freemason. Na mwelewe vizuri sana, mnakuwa recruited kwa Freemason. So ni ole wako jichague, ingia mahali pale ukiwa umeamua unaingia kwa Freemason mwenyewe na macho yako na akili zako na ubongo wako mahali pale. So natumai kwamba nimewaambia. So na kama ulikuwa unataka umekuwa recruited, ni vizuri waza tena. Na kama umesikia ujumbe wangu, ninakuonya tafadhali katika jina la Yesu, usikaribie hizo hela. Ama kuna wengine wanaingia kwenye live yake, ninakusihi usiingie kwenye hiyo live.
Okay, Pastor, tukizidi hapo kwa King Roso, tuliona King Roso akisema kwamba watu wameanza kumkashifu na maneno, akisema yeye ni wash wash, yeye ni Freemason venye unazungumzia. Akasema nimewapea warning, nikisikia mtu yoyote ananiongelea vibaya, juu yeye hajakuja kuosha mama ya mtu matako, venye wanamuita yeye ni wash wash. Hiyo pesa zake ni yeye mwenyewe amejitafutia, hajaomba mtu. Na akasema pia kwani Yesu amekuja ama Muhammad amekuja ndio kila mtu anakimbilia kusaidia mtu. Sasa yeye ametumwa na Mungu akuja asaidie watu. Yeye lakini yeye hayuko kwa Freemason. Maybe pia wewe unaweza kubaliana na matamshi yake ama vipi?
Sasa kuna kitu ambacho nakijua, mtu anapokuja kusaidia watu, unapokuja kama Msamaria mwema, haukuji kumisuse pesa zako. Kuna watu masikini wengi sana huku nje ambao wanahitaji misaada. Kuna watu hawana manyumba, angekuja awajengee. Kuna watu ambao hawaja hata watoto wao hawanini, hawaendi shule, akuende awalipie shule. Kuna watu hata maisha imewashinda, hawajaende afanyie, angeenda kuwasaidia kuliko kwamba anaona mtu tu kwenye life anamtumia. Unaona tu mtu kwenye life anamtumia. Kwani hizi pesa za kutupatupa hizi ambazo hazina maana hizi zimetoka wapi? Lazima mjiulize. Ni nini inaendelea pale? So kuna kitu ambacho nataka kuambia kwamba hizo pesa mnapoona zina peano peano hivi mkimbilie hivyo. Kuna wakati niliambia watu na nikaonya watu kuhusu Worldcoin. Ile ya kuskaniwa macho. Ilikuwa inaitwaje?
World coin ama
World yeah.
Ilikuwa inaitwa Worldcoin.
Yeah.
World coin ama sijui Bitcoin ama
Kwa hata sijui.
World.
Ilikuwa ni Worldcoin.
ile unaangalia kwa macho.
Kuna jina ingine eh.
Ile ya kuskaniwa macho. Na mimi najua kwamba nilionya watu na nikawaambia kwamba kuna kitu inakuja, watu wataskaniwa macho, na baada ya kuskaniwa macho watachukuliwa data zao za akili zao na watakuwa wanalipwa. Na nilisema hiyo kitu kabla sijamaliza kusema, haikuisha mwezi na ikakuja. Na watu wakaenda kuskaniwa hivi, na wale walioskaniwa macho, kuna wale ambao walikuwa na shida ya macho. Kuna wale watu ambao pia hata wengine walikuwa walipoteza macho yao. Na natuma ni kuna mtu ambaye alikuwa amesikiza hiyo clip kabla haijakuja. Ilibidi kwamba mmoja ambaye wale walikuwa wameharibika macho alikuja kunitafuta mpaka hapa kanisani. Na nikamfanyia deliverance, macho yake karudi kuona tena. So kuna kitu ambacho mimi tu nataka niambie watu kwamba mjihadhari na vitu mnavyopewa bure. Mliona wadada wetu walikuwa na pesa pewa pesa za bure nyingi, dakika mwisho wanapatikana kwenye maloji wamefanya nini? Wamechinjwa. Si ni kweli? Eh? So hivi vitu mnavyopewa bure, jihadharini na vitu mnavyopewa bure vya sasa vya kwenye TikTok. Na vile nimewaambia mtandao wa TikTok ni mtandao upi?
So pastor, maybe kwa hivyo sasa hivi watu wa Freemason maybe wameanza kutumia mtindo mapya ya kunasa watu kutumia TikTok ama mtandao nyingine. Juu saa hii unaongelea sana kwamba TikTok imekuwa ni ile dabau ya ma Freemason. So kuna uwezekano hao watu wa Freemason kutumia TikTok sana kunasa vijana.
Yes, of course yes. Hiyo ni ukweli, narudia kwanza, hiyo ni kweli, hiyo nasema kwamba hiyo ni ukweli kabisa. Freemason wako na akili nyingi sana. Walitangulia kwa mashule, eh? Na wakaona sasa mashule hata maombi inapelekwa wapi? Kwenye mashule. So wakaona mahali pale watakapokimbilia ni wapi? Kwenye TikTok. Na kwenye TikTok wanajua vijana wako kule wengi sana, wako kule idle wengi sana. Kuna vijana wameingia kule wako na nyota kubwa sana ya maisha yao. Wanapoingia tu mahali pale, basi hizo ndio zinahitajika.
Okay, umesema umeguzia kwamba walitangulia kuja kwa shule na sasa hivi wametumia njia ya TikTok. Na uoni kwamba hata hivi majuzi kuna mapasta wameweza kujoin TikTok ili waweze kuhubiria watu, hata maustadi wametumia TikTok kuhubiria watu neno la Mwenyezi Mungu. So uoni pia mapasta na maustadi watapitia changamoto kubwa sana kule TikTok. Juu pia maybe Freemason waliona shule mapasta maustadi wanapita pale. Na pia TikTok mmeweza pia kuja kuwaharibia ile biashara yao ya kunasa hao vijana. Hauoni kwamba pia kutakuwa na changamoto kubwa sana kwa watumishi wa Mungu pale?
Nasema kwamba aliyeitwa na Mungu, Mungu humpatia mamlaka. Huwa anampatia mamlaka ya kudili na nguvu za giza, Ya kudili na nguvu za mapepo, na akiwa na mamlaka yale, akiingia mahali pale, najua kwamba yale mamlaka yatafanya kazi. Kama wale wameingia mahali pale, wameingia na mamlaka ya kiroho, tutaingia, tutafanya kazi. Na hao vijana kuna wale watakombolewa. Ingawaje kuna wale wataangamia, lakini kuna wale mimi najua watakombolewa kupitia kwa maombi ya wahubiri, ya watumishi wa Mungu, na pia kupitia kwa neno ambalo linaloenezwa pale. Wale ambao wameingia pale kueneza neno la Mungu, wachungaji ambao wameingia kwa TikTok kueneza neno la Mungu, Mungu awabariki na mzidi kufanya hivyo hivyo. Lakini wale wameenda pale kwenda kutafuta lion, kitawaramba.
Na pasta mwenye anatumiwa lion, unaingia live unatumiwa lion na uwezi regesha. Hiyo pesa unaweza chukua fungu la kumi upeleke church uombewe.
Nani anatumiwa lion? Pastor.
Yani hao wenye wanagiftiwa lion, unaweza chukua hiyo pesa then uchukue kiwango fulani upeleke kwa kanisa uombewe.
Nitarudia tena na kusema hivi. Ukitumiwa lion, ukichukua ole wako. Utasema sijakuonya. Ukitumiwa lion uchukue ole wako.
Ukitumiwa lion ujuangi, wewe unapatanga ushaingia live ukagiftiwa.
Sasa mimi kuna jambo kitu moja, neno Mungu linasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Ufahamu. Kuna mtu amepotea kwa sababu hajui, lakini wakati anapojua hawezi potea. Unasikia? Wewe saizi Fei, nimekuambia kwenda kuchukua lion ni hatari, uende uchukue ukiona hivi hautasema ya kwamba ni mapepo. Wewe mwenyewe umekubalia yale mapepo, kwa hivyo ukae nayo na yakuwa ndugu zangu.
Okay, mwenzangu ameuliza swali nzuri sana. Amesema kwa mfano yeye ame login kwa TikTok yake akapata amezawadiwa zawadi ya Lion na hiyo Lion akaconvert to Kenya shillings. Anaweza chukua kidogo alete kama fungu la kumi ama apeleke mahali popote pale kwa msikiti kama yeye ni Muislamu, inakubalika? Na pia swali langu pia lingine ni nikipata hiyo pesa nimetumiwa na sitaki kukula, inakubalika pia nichukue hiyo pesa niweze kusaidia maybe yatima, mtu ambaye hajiwezi, pesa zote bila mimi kutumia, ama nilete pale msikitini ama pale kanisani, inakubalika?
Nafikiria ninarudia na niseme kwamba niko very clear sana. Unasikia? Jambo la kwanza, ukisikia kipewa pesa na usikie hizi pesa ni mtu alikuwa ameuawa. Hizi pesa ni za mtu aliyekufa. Ukichukua unachukua tu ukijua ni za mtu aliyefanya nini. Kwa hivyo kitakacho kupata wewe mwenyewe ndio utadili nacho. Lakini hukusema hukuambiwa. Kwa hivyo mwenye atachukua zile pesa, haijalishi apeleke kwa msikiti, apeleke wapi, apeleke wapi, lakini hatasema hakuambiwa, hakuonywa kwamba atachukua. Lakini mimi nasema kama unaweza pata pale ni vizuri, ikiwezekana rudisha.
Arudishe mahali imetoka.
Rudisha mahali imetoka.
Okay, asante kwa kutujibu hapo. Okay, kuna mahali uliguzia kuhusu Baba T. Na okay, si vizuri pia kuzungumzia mtu, lakini tuliona uliguzia sana ukasema mke wake aliweza kupass through accident na pia rafiki wake wa karibu pia aliweza kupata ajali ndiye akafariki, na ukaeleza watu kwamba wafunguke macho na wajue ni nini inaendelea. So kuna uwezekano pia huyu Baba T kwamba pia ameweza kujiunga na wale Freemason ama vipi?
Kuna kitu kimoja lazima nijue kwamba mimi kinachosema kwamba jambo la kwanza, huyu mtu mke wake amekufa na nini? Kwa ajali. So wakati mke wake amekufa kwa ajali, kile kidonda sidhani kama kinaponanga kwa haraka. Na unakuta kwamba wakati amekufa tu kwa ajali, wamekuwa tu kwenye gari na mke wake akakufa, labda ni pande moja iligongwa, mke akakufa. So kuna kitu nataka niseme, munieleze vizuri. Sisemi kwamba ni yeye alimsacrifice. Na mnielewe vizuri. Sijataja ni yeye alimsacrifice. Lakini nataka mfunguke macho, nini kilifanyika wakati mke wake alikufa pale kwa ajali. Na unakuta sasa tu Baba T yeye ndio mtu anasaidiaga tu wale watu ambao wamepata ajali, wamekufa kwa ajali ama wale wamepata ajali. Yeye tu anasaidia tu wale ambao tu wamehusika na damu. Ni kwa nini? Yeye anasaidia tu wale ambao wamehusika na nini? Na damu. Lazima mjiulize, what is happening? Na ombi langu ni kwa Baba T ni ya kwamba anahitaji atafute mchungaji. Anahitaji atafute mchungaji aende amuombee.
Kama hahitaji yale maroho ama kama hana ushirika na yale maroho, aende aombewe. Unasikia? Kama hana ushirika na yale mapepo, hana ushirika na yale maroho ya Freemason, aende aombewe, asetiwe free, awe mtu free. Na kama amehusikana na yale, pia hata yeye yake yatamramba tu, kitamramba tu, kwa sababu jambo la kwanza, huwezi kuishi na mapepo.
Okay, maybe mchungaji, tukimalizia, tunaona wakati pia haituruhusu. Maybe tukimalizia, maybe your last nini advice to wapenzi watazamaji ambao wanakutazama. Maybe unaweza washauri vipi ambao kutokana na hii mambo ambayo imeweza kuangamiza vijana wetu ama generation yetu ambayo tunazidi kukua ndani yake?
Watu wamkimbilie Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho, watu wanahitaji wamkimbilie Mungu, maana Yesu tu ndiyo njia ya uzima na kweli. Yesu ndiyo njia ya uzima na kweli. Watu wamkimbilie Yesu. Vijana, kimbieni makanisani, nendeni muombewe, nendeni muombewe wokovu, mukae ndani ya Yesu, mukamwandame Yesu, mukatembee na Yesu, kwa sababu njia ya peke yake kuishi ulimwengu huu, hauwezi ishi bila Mungu. Unahitaji kuishi na Mungu. Njia ya shetani ni njia ambayo haina uzima, ni njia ambayo ni njia si ya uhai, ni njia ya kuisha. So ninawaambia kwamba chagueni njia ya Yesu Kristo, na kama ukiamua kuchagua njia ya shetani ni maamuzi yako, lakini ujue kuna madhara yenyewe. Kuna madhara ya kuchagua njia ya shetani, kuna madhara ya kuchagua njia ya kuwa nini, ya kuwa Freemason, kuna madhara ya kuchagua njia ya kuwa shoga, kuna madhara ya kuchagua njia ya kuwa mtu wa kunyonga, kwa sababu jambo la kwanza umeattract demons katika maisha yako. Unapo attract demons katika maisha yako, maisha yako si salama, maisha yako ni hatari. Unakuta kuna watu wanatembea na vifo katika maisha yao, wanatembea na vifo katika mikono yao. Mimi ningewashauri kwamba kama uko mahali pale ungelihitaji maombi, mimi pia unaweza kunifikia, naweza kushauri, ninaweza kukuomba na wewe pia nikuombee wokovu na nikuombee Mungu akusaidie akushike mkono. Na kama labda hauko karibu na mimi, unaweza kunipigia simu na uniambie uko maeneo gani Kenya. Naweza kukuambia kushauri kanisa ambalo unaweza enda within that area. Si lazima liwe kanisa ambalo nalihubiri, lakini naweza kushauri makanisa ya kiroho ambayo yako round around. Naweza kunitajia karibu makanisa matatu manne, naweza kushauri kanisa moja, enda uingie mahali pale na utasaidika. So kumalizia hapo, nambari yangu ya simu 0721 77 0721 777 388. Hiyo ni namba ya kanisa, lakini yangu personally 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
So wapenzi watazamaji, natumai mmeenjoy the show. Tumepatana na mchungaji ameweza kushauri moja mbili tatu, lakini kila siku wanasema ukipewa advice si lazima uchukue yote. Unaweza chukua ambayo inakufaa na unaweza badilika, na kama pia huwezi chukua yoyote, pia Mungu atazidi kukuongoza. So tupatane hadi hapo siku nyingine, na wapenda wote, bye bye.
Haya, shalom.